Tumeweza kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na mtandao, mafunzo katika mtandao. Katika video conferencing tumejifunza vitu vya aina mbili. Kwanza tumejifunza jinsi ya kujiunga katika video conferencing, ambapo unaweza ukaunga washiriki ambao utafanya nao mafunzo kwa njia hiyo ya video conferencing. Lakini pia tumeona unaweza ukaseti kalenda katika Google Calendar, ukaseti kalenda yako, ukaseti muda wa mafunzo, ukawaalika watu wakaweza kuona muda fulani mafunzo yako yataanza, na baada ya hapo ukawatumia linki. Watakapoingia ule muda katika ile linki, basi wote kwa pamoja tutaweza kushiriki yale mafunzo tukajifunza kwa njia ya video ya kuonana ana kwa ana. Naweza nikasema tutapata material kupitia njia hiyo ya video conferencing. Tunaweza tukashare material mbalimbali, tutashare changamoto mbalimbali, na zile changamoto kwa wingi wetu tutakavyoingia katika hiyo video conference, hiyo changamoto tunachokiona ni kwamba kila mtu anaweza akatoa ufafanuzi wake, basi wote tukaweza kushare hiyo video conference.
Nimehudhuria hii semina ya TeachUNITED ambapo tumehudhuria walimu ambao tumechaguliwa kama champions kujifunza mambo ya kusoma online, ambapo sasa tumejifunza application nyingi ambazo tutakuwa tunazitumia kwa ajili ya kufundishia au kufundishia walimu wengine. Sisi tumechaguliwa kwenye shule. Kwa mfano mimi nimetokea shule ya sekondari Manyara, nitategemea kwenda kuwafundisha walimu wenzangu wote pale ili waweze kutumia teknolojia hii ambayo ni rahisi sana kwa sababu ipo katika simu zetu, sio kitu kigeni. Ipo katika simu zetu, kila mwalimu ana smartphone, kwa hiyo itamwezesha yeye kujua.
Kwanza tumejifunza kupitia online, tumejifunza namna ya kumsaidia, namna ya kutusaidia sisi wenyewe kwanza kwa wenyewe kupanga matokeo, kujua namna ya mtoto anavyoendelea kitaaluma. Kama nikiwa nimesave kwenye online, nitaweza kujua namna ambavyo mtoto ameweza kuanzia alivyoanza, labda alianza kupata marks ndogo, baadaye nitakuwa naendelea kuangalia matokeo yake, kwa sababu nitakuwa tayari nimeshachola chati ambayo inaonyesha maendeleo tangia alivyoanza, anavyoendelea kuimprove mpaka vile atakavyokuwa anaendelea kitaaluma. TeachUNITED naomba waendelee tu kuwepo, wasiache. Saizi wanaita walimu wachache, natamani hata wafike mashuleni, kwa kila shule kuhamasisha, kufundisha, maana ni watu ambao wanajenga sana elimu katika nchi hii.